Sasa bwana, leo nimeingia mtaani, lakini nataka nijue kama watu wanajua. Nijue kama watu wanajua. Sikia, naanza na washikaji hapa, inakuwaje?
Kama kawa, uhakika.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Pasco.
Mimi nataka nijue kama unajua.
Najua.
Unajua?
Najua.
Ukifiwa na mke au mume, wewe ni wa kiume by the way.
Ehe. Ehe. Na napewa na mke.
Ukifiwa na mke unatakiwa ukae muda gani ndo uweze kuoa mwanamke mwingine?
Hapo natakiwa miezi 3 hivi kwanza ishe ndo uangalie mwanamke mwingine.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani miezi 3? Kwa nini siwe miwili? Kwa nini siwe mmoja?
Kuna mambo ya kupitisha kwanza, kuna ile familia ya mwanamke inatakiwa ikae, ukae naye tulie, ielewe, malizane kwanza mambo yale ya msiba msiba ninaishe. Baada ya miezi 3 hapo unaweza ukaoa hapo.
Baada ya miezi mingapi?
Miezi 3 unaweza ukatafuta kwanza.
Hiyo ndo sheria yani.
Ni sheria yangu mimi, sio sheria ya serikali wala sio sheria ya kanisa, sheria yangu mimi.
Hiyo ni ya kwako wewe. Au sio? Haina noma. Oa mwanangu, inakuwaje?
Safi, niko poa kabisa.
Uko vizuri? Mimi nataka nijue kama unajua.
Najua, najua.
Unajua? Ukifiwa na mke au mume, unatakiwa kae muda gani ndio uweze kuoa mwanamke mwingine?
Kwangu mimi na kwa upande wangu mimi naweza nikakaa miezi 6 hivi yani.
Miezi 6.
Miezi 6 hivi yani.
Kwa sababu gani? Unasubiria nini yani?
Yaani hapo nasubiri kwanza ule uchungu ule ni usahau kwanza yani ndo mambo mengine yaendelee.
Kwa wewe ni kitu gani ambacho kimekufanya ujipime ukaona mimi ndani ya miezi 6 nitakuwa nimeshasahau tayari uchungu wa kumpoteza mwanamke?
Kiukweli mwanamke kumsahau sio rahisi, mwanamke wako kumsahau sio rahisi. Ila kinachotupelekea hadi tuwe na fikra za kuoa mwanamke mwingine ni kwamba unaangalia yale majukumu, pengine kakuachia familia. Kwa namna ya kuendo wale familia, unamishemishe nini, kuondoka unaacha familia inakuwa ni uongo. Kwa hiyo inabidi umpate mama mwingine wa kambo wa kuendelea kuangalia familia pale nyumbani.
Kwa hiyo ndani ya miezi 6 fresh yani, hapo ndo unaweza
Mimi ndani ya miezi 6 fresh yani.
unakuwa ushamaliza yani, na unachukua jiko lingine.
Inakuwa nishamaliza. Jiko lingine.
Haina noma. Vizuri.
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
David
Devi. Unaitwa Devi.
David Masweti.
Devi nani?
David Masweti.
Masweti.
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wa Dodoma?
Hapana.
Mzaliwa wapi?
Arusha.
Arusha.
Ndio.
Okay, sawa. Mimi kuna kitu nataka nijue kama unajua.
Najua.
Unajua?
Ndio.
Ukifiwa na mke au mume, by the way wewe ni wa kiume. Ukifiwa na mke unatakiwa ukae muda gani ndio uweze kuoa tena mwanamke mwingine?
Ndio. Hapo kidogo changamoto kwa sababu mke wangu aliyenifia kwanza nilikuwa nampenda ndo maana nimemoa. Hapo mimi inabidi nirudi kwenye maombi kwanza ili Mungu anipatie atakayekava nafasi kama yule.
Urudi kwenye maombi uone kama Mungu atakupatia nafasi mwingine kama yule.
Kama yule ndio.
Sasa hiyo issue utatumia muda gani? Yaani swali langu mimi ni kwamba utatumia muda gani? Yaani ukishaachwa na mke, umemuoa afu akafariki, wewe utatumia muda gani kusema sasa niko tayari kuoa? Yaani ule tayari.
Hapo sina guarantee hata ikiwa miaka 5 mimi nitasubiria nifunuliwe wa kumoa ambaye atakayenifaa. Maana mke
Dada, ngoja nimuulize dada. Dada atakusaidia. Mambo?
Poa kwema.
Unaitwa nani?
Lilian.
Lilian.
Mm.
Lilian nani?
Michael.
Lilian Michael.
Eh.
Kuna kitu kimoja nataka nijue kama unajua.
Kitu gani?
Hivi mtu akifiwa na mke au mume, angalia kamera. Mtu akifiwa na mke au mume, by the way ni mwanamke, ukifiwa na mumeo kwa mfano, sio?
Eh. Eh. Mhm. Mm.
Utatumia muda gani kukaa ndio uweze kuingia tena kwenye ndoa nyingine?
Ah. Miaka 40. Eh, I mean siku 40.
Siku 40.
Eh.
Siku 40 ndio utaingia tena kwenye mahusiano, yani utaolewa tena.
Eh.
Kwa sababu gani siku 40?
Yaani ni siku za maombolezo. 40 hapo unaruhusiwa.
Dini gani hiyo?
Mkristo.
Wakristo ndo baada ya kufiwa na mke au mume wanakaa siku 40 ndo wanaruhusiwa.
Lakini sasa hiyo ina depends kwa mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe anaweza kama mwingine asiingie mwaka. Hivyo tutakavyo wish wewe mwenyewe kuingia kwenye ndoa.
Okay.
Eh.
Okay, ila wewe kwako siku 40.
Eh, mimi ita depends mpaka nilie sana mpaka nisahau.
Utajuaje kama umesahau?
Nitasahau, utafika stage nitasahau tu. Maana hiyo tunasahau sisi binadamu, kusahau kawaida.
Okay. Ndio utaingia tena kwenye mahusiano au utaolewa tena.
Eh. Eh.
Ah, asante.
mwema huwezi ukamtambua kwa macho ya kawaida. Hiyo labda ni Mungu, umombe sana Mungu akupatie mke mwema, maana kwa macho ya kawaida huwezi ukamtambua. Naweza ukamwona ni mzuri ila asikupe furaha tena.
Okay.
Kwa hiyo ukisubiria kuomba upewe na mwenye miliki, Unaweza ukapewa kile kinachokufaa kuliko kuwahi mwenyewe kwa akili zako. Unaweza ukawahi kweli ukakosa amani tena. Inabidi usubirie ili uishi maisha ya furaha.
Kwa hiyo okay.
Uombe na kusubiria, uwe na subra kabisa.
Kwa hiyo unasimama na miezi 6.
Miezi 6, miezi 6 chache. Nimefiwa na mke.
Miezi mingapi wewe? Wewe utaka, yani umefiwa sasa na mke, utakaa muda gani ndio uweze kuingia tena kwenye mahusiano?
Hata hiyo kidogo changamoto, siwezi nikajiwekea limited, maana natakiwa nitulie kwanza ili mambo mengine yaende, ndo Mungu anaweza, nikishamwomba anaweza akanifunulia hata miezi 6 au hata mwaka au miaka 2.
Ah. Ngoja nimuulize dada, ngoja nimuulize dada. Dada mambo? Kwema. Samani. Mzima. Nakuuliza tu kawaida, swali la kawaida. Mzima.
Mm.
Unaitwa nani?
Anita.
Unaitwa Anita. Wewe ni mzaliwa Dodoma? Sio mzaliwa Dodoma. Okay. Kuna swali nataka nikuulize, nijue kama unajua.
Mhm. Swali gani?
Nataka nijue kama unajua.
Kama sijui
Sawa, nitajua hapo hapo kama hujui, lakini nataka nijue kama unajua.
swali gani?
Ukifiwa na mke au mume, wewe utakaa kwa muda gani ili uweze kupata ndoa nyingine? Yaani mfano wewe mume amefariki, utatumia muda gani kukaa ndo uingie tena kwenye ndoa nyingine?
Kama miaka 5 hivi.
Yaani mume akifa leo, wewe utakaa miaka 5 mbele ndo uolewe tena. Kwa sababu gani?
Inategemeana sasa na unampenda kwa kiwango gani. Lakini kwangu mimi lazima nitakaa mpaka miaka 5.
Kwani mtu ukimpenda sana ndo akifariki unatakiwa ukae muda mrefu au upate mtu wa haraka kureplace nafasi yake ili usiumie?
Ah, unaweza ukapata mtu wa haraka wa kureplace nafasi yake, lakini bado ukaendelea kuumia vile vile.
Okay. Kwa hiyo ukikaa mwenyewe tu na msongo wa mawazo kwa miaka 5 ndo utakuwa comfortable.
Ah, huo muda lazima nitakuwa na recover.
Unarecover taratibu taratibu. Lakini kwenye mahusiano anasema kwamba kama kuna moment umezizoea ukiwa na mtu wako, mkiachana lazima ziwe zinakuumiza yani. Kwa hiyo lazima upate mtu mwingine the same aanze kuact kama alivyokuwa na act yule mwingine. Sasa wewe kwako unawezaje kukaa miaka 5 bila?
Inategemeana labda, lakini kwangu mimi naweza.
Wewe unaweza. Huo ni utaratibu wako, sio utaratibu wa dini wala nini. Mfano wewe mzee amefariki, enzi za ujana wenu sasa, amefariki, ulitakiwa kae muda gani ndio uweze kupata mwanaume mwingine wa kukuoa?
Sasa siwezi kujua kama nitakaa muda gani,
Kwa sababu gani? Yaani wewe mwenyewe kwa sababu zako wewe mwenyewe unatakiwa ukae muda gani ndio uweze kuolewa tena?
kwa sababu mimi siwezi kujua kama nitakaa muda gani. Mungu ndio anakuwa anajua kama nikipata hata riziki mwanaume, hata mtu unaachwa, labda kama riziki lako lilikuwa njiani, hata mwaka huwezi kufikisha, unaolewa. Kutokana na heshima yako, kutokana na hali uliyokuwa nayo.
Ah.
Huwezi tu kumwacha mwanaume kama ndio hivyo, kwanza unakaa hata miezi 4 unatumikia eda ya mume wako. Ukishamaliza ndio kama ulikuwa unataka kuolewa ndio uolewe.
Mm. Okay. Hiyo eda ndo mnakaa muda gani?
Tunakaa miezi 4 na siku 10.
Mimi na siku 10. Ah, kwa hiyo ndani ya miezi 4 na siku 10 ndo unaruhusiwa kuolewa.
Huwezi kuolewa kwa ajili tu mwanaume wako bado hata hajafikisha hata mwaka kule, huwezi kuolewa.
Mm. Sawa. Kwa hiyo hata akitokea mtu msibani pale pale akisema anakuhitaji, anataka umuoe, akuoe, utamwambia subiri kwanza.
Asubiri mpaka nimaliza eda.
Okay. Ah, sawa. Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema.
Rehema. Ah, okay.